Umezungumza hapo na ni swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza, na nilimsikia Mheshimiwa Rais akizungumza kuhusiana na hilo kwamba tunafahamu kwamba majuzi katika mkutano mkuu nadhani aliofanyika Dodoma, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilibadilishwa na ongezeko labda la wajumbe limeongezeka, na sasa akasema Mheshimiwa Rais, nakumbuka akasema kwamba ili iwe kazi sana kucheza na nani na wajumbe.
Ndio.
Wajumbe wana nafasi gani haswa katika kuelekea katika uchaguzi? Kwa sababu kama wajumbe watampitisha Sonyo kwamba ndiye mgombea wao, lakini ikifika kwenu akina Saipula mnasema huyu Sonyo pamoja na kwamba alikuwa wa kwanza, ngoja tumchukue bwana Eston ambaye ni wa nne, huyu ndo apitishe akagombea.
Wanne.
Tunamwona ana sifa zaidi sasa.
Na wakati
Sasa sikiliza, nilikuwa nazungumza hapo katika minajili hii. Nilisema zile zinaitwa kura za maoni.
Ndio.
Maana yake kwenye kura za maoni hashindi mtu. Kwenye kura za maoni unaongoza. Hakuna ushindani kwa sababu ni maoni ya wanachama. Ndio maana zinaitwa kura za maoni.
Kura za maoni.
Na wewe Sonyo umemuelewa kwenye sehemu moja tu Daktari Samia Suluhu Hassan, labda kutokana na kauli yake alivyosema tuongezee kidogo namna mnavyofanya na wajumbe. Daktari Samia Suluhu Hassan na mkutano mkuu ule wa taifa, na mimi ni mjumbe. Mimi mwenyewe kwa akili zangu wameongezwa wale wajumbe kwa malengo haya mawili.
Mawili.
Lengo la kwanza ni kuhakikisha kama ni diwani anatokana na viongozi, yani anatokana na wale viongozi kuanzia chini, yani kuanzia kwa balozi, yani diwani umepigiwa maoni, tumepata maoni ya wewe unavoonekana kuanzia kwenye tawi lako, kuanzia kwenye shina lako.
Maoni.
Sasa kulikuwa kuna maoni fulani ambayo yanahengi ya watu fulani hapa juu tu. Mheshimiwa Rais akasema nataka tusikie maoni ya watu wote, kwa sababu ukiangalia kule kwenye shina ndo kuna watu, kwenye kata hamna watu.
Yeah, sure.
Kule kwenye tawi ndo kuna watu, kwenye kata hamna watu. Hapa wilayani hakuna watu, ila kwenye kata kuna watu. Hapa mkoani hakuna watu, ila wilayani kuna watu.
Wanakuzungumzieje?
Taifani hawana watu, ila mkoani kuna watu. Wapate maoni dhidi ya Saipulani kuanzia kwa balozi. Hiyo ni dhamira ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi, brother, kwamba tusikie mbo maoni yao kuanzia hapa chini, from the roots. Umeona eh?
Yeah.
Alafu jambo la pili, kutokana na mbunge anapatikana kupitia hizi kura za maoni, nataka nikiri kabisa, rushwa imetumika sana kwenye hizi chaguzi.
Yeah.
Sana sana. Na nimekuwa mara nyingi nikisema kukemea rushwa lazima ujizime data.
Sure.
Lazima uwe kama mwenda wazimu. Yaani rushwa imekuwa ni tabia ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo rushwa imetumika sana. Anachokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan na mkutano mkuu ni kuhakikisha kwamba, je, unaweza ukaonga wote? Ni kweli wataonga. Yaani watu watanunuliwa kweli. Na kama mnanikoti siku moja nilisema kuna watu yani hawa wagombea hawa wameweka wapiga kura katika mafungu tofauti. Kuna watu wengine wanaonekana ni kundi la nyanya. Yaani mtu mwingine yani wanaonekana tu nyanya. Ukimpa buku umemalizana naye anakupa kura.
Buku amefahamu.
Kuna watu wengine wameonekana ni chai mandazi.
Chai mandazi.
Mpelekee tu majani, sukari na 5,000.
Umemaliza.
Apike chai anunue na mandazi.
Kuna wavitenge.
Kuna watu wengine wameonekana yani wao ni kama kuku. Mtu akikupa 5,000 amekuona mtetea. Mtu akikupa 15,000 amekuona kama vile jogoo. Lakini kuna rushwa wamezipangilia.
Yeah.
Sasa tuko tuziseme hizi watu wakasirike kuwekwa kwenye haya mafungu.
Watambue thamani yao.
Na nataka nikwambie Sonyo, rushwa isingetoka kama mpokea rushwa hayupo.
Sure.
Kwa ndo maana tunawaumiza hawa wapokea rushwa hawa, tunajiumiza sisi wapiga kura, tunasemana maneno mabaya ili tuikimbie, ili tuikatae.
Yeah, sawa.